Bado tunaendelea kujifunza jinsi ya kusoma saa zile za Kituruki, zile saa, na sasa hivi tunaangalia kwa saa zilizobaki dakika. Unawezaje kuzisoma saa zilizobaki dakika? Saa zilizobaki dakika kwa maana ipi? Kwa maana kwa Kiingereza tunasema to the hour. To the hour, yani maana yake kama sasa hivi ni saa 5 na dakika 40, kwa hiyo maana yake ni saa 6 kasoro dakika 20. Na kama sasa hivi ni saa 11 na dakika 40, maana yake itakuwa ni saa 12 kasoro dakika 20, si ndivyo? Kwa hiyo sasa ile kasoro ndio kitu ambacho tunaenda kuangalia. Sasa mifumo ya nyuma tumeshaangalia, ukitaka kusema saa kamili tumeangalia, na ukitaka kusema saa yenye dakika zake tumejifunza, na ni vitu gani vinatumika huko. Na mifumo inabadilika, eh? Mifumo inabadilika kila muda, unatajwa kwa staili yake tofauti. Ukitaka kuona sasa hivi tunaenda kuangalia kasoro. Kwa Kiswahili fasaha tunasema kasoro, yani saa fulani kasoro dakika fulani itimie saa fulani, ndio ambacho tunaenda kukiangalia. Kwa hiyo ndio maana tumechukua mfano wa kwanza saa 11 na dakika 40, yani sasa hivi ni saa 11 na dakika 40 kama tunavyoona. Sasa ikiwa saa 11 dakika 40, Kituruki unaweza ukahitaja tu saa 11 na dakika 40, lakini rasmi zaidi kama unataka kuizungumzia kimtindo wa kuwa kuitaja saa inayofuatia, maana yake kuna sheria inabidi itumike. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukigundua ni kwamba formula yake tutaanza kutaja saa inayofuatia. Hiyo ya sasa hivi saa 11 na dakika 40 tutaachana nayo. Tutataja saa inayofuatia. Baada ya 11 sinafuatia saa 12. Kwa hiyo tutahitaja kwanza saa 12, kwa mfumo ni ule ule utakuwa saat, alafu itakuja 12, kwa maana yake saat 12. Sasa 12 kwa Kituruki ni on iki. Kwa hiyo saat on iki. Alafu kinachofuata katika formula baada ya kuweka namba ya saa inaonyesha muda unaofuatia, yani saa ijayo, alafu kitakachofuata ni dakika. Dakika unazoziweka pale ni zile za kasoro, zile ambazo zimepungua katika masaa ya sasa hivi ili itimie saa 12. Kwa kama ni saa 11 dakika 40, maana yake imepungua dakika 20 ili itimie saa 12 kamili. Kwa hiyo ili kufika saa 12 bado dakika 20. Kwa huku formula inatuambia tutachukua saa ya ijayo ambayo ni saa 12, maana yake tushapata saat on iki, alafu ndo tutaweka dakika. Dakika tutaziweka hizo zilizobaki kama tulivyosema, kwa tutaweka yirmi. Kwa hiyo dakika itakuwa 20 yirmi. Alafu mbele kuna neno ambalo linatakiwa liwekwe. Neno gani? Neno hilo tutatumia var. Kwa hiyo tutasema saat on iki yirmi var, kwa maana ya zimebakia, sawa, dakika 20 kufika saa 12. Sasa hii kufika hii ndo hapo sheria inapochange. Kule tulitumia biriritmehare katika kutaja dakika kadhaa, yani sana dakika zake. Tunakumbuka tulitumia viambishi vya pokea tendo kwa sababu saa ile ilikuwa inapokea tendo gani la dakika, tulijifunza. Sasa leo hapa viambishi kumbe vinabadilika katika sheria. Katika sheria hapa leo viambishi vinabadilika. Hapa tunalazimishwa kutumia viambishi tamati ambavyo vinaonyesha mwelekeo, kwa sababu saa tuloitaja sio hiyo ilokuwepo. Kwa hiyo saa ilokuwepo inaelekea kwenye hiyo saa inayofuata. Kwa hiyo ndio maana tumechukua saa inayofuata kisheria, alafu tutaweka sasa kiambishi kwenye hiyo saa inayofuata kuonyesha kuwa ndio inaelekea. Kwa hiyo viambishi vya mwelekeo vinaitwa yonelmehale. Yonelmehale kwa Kiingereza vinaitwa dative suffixes, eh? Kwa hiyo tutatumia yonelmehale kama kiambishi cha mwelekeo, tutakipachika kwenye saa ambayo tumeitaja ambayo ndio inayoelekea. Si saa 11 dakika 40, lakini inaelekea 12. Kwa hiyo tutachukua ile 12 alafu tutaweka kiambishi cha mwelekeo. Kwa hiyo maana yake saat on iki, ik ni 2, kwa hiyo on ni 10. Kwa hiyo saa on iki maana yake 12. Pale kwenye 12 tutapachika kiambishi cha mwelekeo kuonyesha 12 hii ndiyo inaelekea. Kwa hiyo maana yake itakuwa saat on ikie. Sawa, saat on ikie, kwa sababu viambishi vya yonelmehale ni a e a e. Sasa a e vinafananishiwa na mfumo wa irabu. Huku ik imeishiwa na i.
Kwa hiyo tutatumia e kwa sababu ndio irabu nyepesi au irabu nyembamba katika zile kalin unlu na ince unlu. Kama tunakumbuka tulisoma kalin ngumu, irabu ngumu, unlu ni irabu kwa Kituruki. Kwa hiyo kalin unlu ni irabu ngumu na ince unlu ni irabu nyembamba. Na hizi pia kuna neno lake lingine lisikuchanganya, huwa zinaitwa sesli harfler na sessiz harfler, yani irabu zisizokuwa na sauti na zenye sauti. Kama umesoma alfabeti kule na mairabu hapo, nahisi hutochanganyikiwa. Kwa hiyo sasa tutaweka on ikiye kwa sababu ndiyo inayoelekea saa 12, alafu tutataja dakika yirmi kwa maana ya 20 zile zilizobaki, alafu ndo var. Var ndo inatuambia zilizobaki. Kwa hiyo zilizobaki, yani var it means zilizobaki inamaanisha. Kwa hiyo var zilizobaki, nyuma yake kuna yirmi. Kwa hiyo zilizobaki yirmi zimebaki 20. 20 nini? Ndio unakuja kwenye saa nyuma hapa inatuonyesha on ikiye. Kwa hiyo iye ndio inaonyesha kumbe zimebaki dakika 20 kuelekea saa 12. Kwa hiyo yonemehale maana yake ni mwelekeo, na tulisoma hivi nyuma huko, tulisoma kuwa ukitaka kuelekea sehemu, ukitaka kusema naelekea sehemu, kwa mfano naelekea nyumbani, unasema eve gidiyorum kwa maana yanaelekea nyumbani, kwa sababu ev ni nyumba, e ndo kiambishi kile ambacho kilikuwa kinakaa hapo. Anyway, hatufundishi vitu vingine, tunafundisha saa. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha kuzingatia. Kwa hiyo formula yetu ndio itakuwa hivyo. Kwa hiyo kitu cha kushikilia kuwa katika saa mwishoni tutatoa saa kuwa kumbe ukitaka kutaja saa na dakika vitumike viambishi fulani, saa kamili inakuwaje, saa na dakika inakuwaje, na saa ambayo imepungukiwa dakika kutimia saa nyingine inakuwaje, na mpaka sasa hivi umeshaelewa. Kwa hiyo hitimisho la kwenye kutaja saa kasoro dakika fulani kutimia au saa fulani kasoro dakika fulani itimie saa fulani, maana yake formula tutatumia yonemehale, na yonemehale yenyewe inawekwa kwenye saa husika ambayo ndiyo inayofuatia. Kwa hiyo on ikiye yirmi var. Tamam. Kwa saat on ikiye yirmi var tayari kwa Kituruki tunakuwa tumesema ni saa 12 kasoro dakika 20. Tuangalie na mfano mwingine. Na mfano wa pili tumepata saa 4 na dakika 45. Saa 4 na dakika 45. Saa ni na 4. Kwa saa 4 dakika ni 45. Kwa saa 4 na dakika 45 ukiangalia hapo manake kuna dakika 15 zimesalia ili itimie saa 5. Sawa eh? Kwa hiyo mfumo ni ule ule kama nilivyokuambia. Saat utaitaja saa inayofuatia kwa sababu shida yetu tuseme saa inayofuatia kasoro dakika fulani. Kwa hiyo tutasema saat 4 inatakiwa iende 5. Kwa hiyo itakuwa 5. 5 kwa Kituruki ni nini? Ni besh. Sawa eh? Namba 5 kwa Kituruki inaitwa besh. Kwa hiyo saat besh, sawa eh? Hii besh haitotimia kwa sababu ndiyo saa inayotakiwa kufuata. Kwa hiyo lazima mwelekeo ueleweke kuwa tunaelekea wapi. Tunaelekea kwenye 5 kutoka kwenye 4 ambayo ndio saa tuko nayo. Kwa kama tunaelekea kwenye 5, viambishi vile vya yonomehare vinarudi hapo. Kwa hiyo maana yake a e utaangalia besh, herufi ya mwisho ni consonant. She, achana nayo, nyuma yake kuna e. Kwa hiyo e na e zote ndiyo nyepesi, ince unlu zile tulizozisema. Kwa hiyo ndio itakuja kukaa e hapo. Kwa hiyo itakuwa beshe. Kwa hiyo utasema saat beshe, alafu ndio utakuja kwenye dakika. Dakika sasa hivi ni saa 4 dakika 45, ila kasoro 15 ndo zitimie saa 5, na sasa hivi tunataka kusema saa 5 kasoro. Ushanielewa? Lakini kwa sababu 15 ni robo, tutasema saat beshe, alafu tutaongelea kuhusu hizi dakika. Dakika ni ngapi? 15. Kwa hiyo 15 ni on besh. Kwa hiyo itakuwa saat beshe on besh. On besh kwa sababu ni robo, yenyewe ni robo. Kwa hiyo tutahitaji robo kwa Kituruki. Kwa Kituruki robo ni çeyrek. Kwa hiyo tutasema saat beshe, alafu tutataja dakika. Dakika ni ngapi? 15. Kwa hiyo on besh, sawa eh? Var. Lakini kwa sababu ni robo, tunaweza tukasema tu robo, tukahitaja robo. Kwa hiyo baada ya kusema mifumo unaweza ukatumia saat beshe on besh var, unaweza ukatumia ama ukatumia vizuri kwa kuitaja ile robo yenyewe. Kwa unaweza ukasema tu saat beshe çeyrek var. Çeyrek maana yake ni robo. Kwa hapo tutakuwa tumejibu kwa saa 5 kasoro robo, ambayo Kiswahili tunasema saa 5 kasorobo.
Kwa saa tano kasoro robo kwa Kituruki tutasema hivyo saat beşe çeyrek var. Kwa hiyo maana yake hapo ni saa tano kasoro robo. Vitu vya kuzingatia kama nilivyovizungumza hapo mwanzo, kwa hivyo viambishi ndio vinatakiwa vikae kichwani. Kwa saa fulani nikihitaja, kumbe viambishi fulani ndio vinatakiwa vikae. Kwa hiyo ukishajua viambishi imeisha, na namba, kwa sababu ushazifahamu namba jinsi ya kuzitaja pia inakuwa imeisha.